Chetu kipo vizuri sana pale, mabeki wa Simba ni wazee tupu pale, wamejaa wakina wao hawana uwezo wa kuwakaba wachezaji wetu. Nani wa kumkaba Mayele pale? Fiston Mayele nani? Wa kumkaba Faisal ni nani pale? Kwa hiyo hakuna zaidi ya Yanga. Vikombe vyote ni vya kwetu, tunaahidi kuchukua kila aina ya kikombe. Hakuna timu itakayomfunga Yanga safari hii. Yanga oye!
Kisha kimoja kimeishia dakika ya 11 kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili kimelala na dakika za nyongeza juu. Tumebahatisha nini? Aji pale wa kuweza kutusumbua sisi.
Sana sana sana.
Tutawagaragaza usiku na mchana. Hakuna mchezaji wa kutusumbua pale sisi. Hao mia mia kwamba watakuwa wazuri kama jinsi walivyocheza mchezo wa jana.
Sana sana sana.
Naamini kwamba mechi zinazofuata atakayesimama mbele yetu basi tutamshughulikia kama jana. Na muhesabu kwamba ni namba moja. Na wastani wote waliokuwa wamefuatilia kuanzia safu ya mwanzo mabeki katikati hadi safu ya mbele wote wako vizuri, mpaka golikipa pia namba mia mia.
Bado sijasikia, bado sijasikia. Nataka vibe, vibe. Wale washabiki wa Simba saizi wamejifungia ndani. Jana tokea jana wanalia. Wengine kuweka wafiki, aende wapi kuweka? Tokea jana anawekewa ndoo ndani, anajisaidia ndani. Wameanza. Tumeanza kila kikombe, kila hatua. Yaani sisi tumeanza. Makombe yote unajua wewe yanakuja Yanga. Yaani tumeua mwaka huu tunafunika. Yanga! Piga kelele kwa Yanga yake. Naona
Na tuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kusaidia timu yetu ifike mbele. Yeyote mwenye atakayeleta fitina katika tawi letu la Yanga tunaishi naye.
asante, asante, asante.
Yaani Yanga daima mbele, nyuma.